Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné de l'élevage, de l'agriculture et du business. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora, koma kupeleka maendeleo kunyumba, koma kupeleka connaissance kunyumba, koma kupeleka savoir kunyumba, koma kupeleka compétence kunyumba. Video yangu ya leo niko naenda kusemea juu ya koma tutaweza kubooster maendeleo ya kwetu. Maendeleo ya kwetu iko booster mu plusieurs façons. Kila mtu inatakiwa afanye part yake. Kila mtu inatakiwa afanye part yake, na kila mtu wa kufanya part yake ni kufanya ni kusupport kile mtu, parce que quelqu'un mwenye anapeleka maendeleo kwa nyumba anafanya quelque chose kwa nyumba. Quelqu'un mwenye anapeleka maendeleo kwa nyumba ana créer emploi. Quelqu'un mwenye anapeleka maendeleo kwa nyumba ana booster économie ya kwa nyumba. Alors, façon gani tutaweza kufanya? Façon ni kusaidiana. Ukiona mwenzako alicréer hichi, musupport pour que na wewe utaweza kucréer kitu kenye wewe utakuwa na besoin ile produit yenye iko na mwenzako. Par exemple, unakuwa ukuta par exemple mimi niko nafuga kuku. Haiko mimi tena nilime mahindi, haiko mimi tena nilime soja, haiko mimi tena nilime nani, nilime sorgho, haiko mimi tena nivue ndagala. Cela veut dire avec élevage yangu ya kuku niko déjà na créer emploi. Balimaji bako nakuja kuniuzisha mihindi, balimaji ya soja bako nakuja kuniuzisha soja, banye bako natengeneza mawese wala mafuta bako nakuja kuniuzisha mafuta. Niko na créer emploi. Kuna batu bako nakuja kununua ile mbolea ya kuku, nabo banaenda kutia mu mashamba. Unakuwa kukuta économie iko na tourner autour ya sisi Babembe. Donc ndio niko naenda kuambia, ukicréer kimoja kitu, na ndio tuko na kwenye kuna fichama secret ya emploi ni production. Tusikui tu na produire mais ya kwenye kuna fichama secret ya makazi ya mingi kunyumba ni surtout wakulima na wafugaji, secret na fichama mu transformation, parce que sisi Babembe hatuna ile culture ya kutransformer. Alors ndio inatakiwa sasa tuingie mu transition mena, tusikuwa kuproduire tu. Jusqu'à maintenant Babembe hatuyakuwa watu hata pour ça kidogo tu yenye kingana produire tungali watu wa consommer. Oh, il faut tufanye kusema maintenir économie ya kwetu Kibembe, il faut si wenyewe tukue ba producteur, tukue ba consommateur na tukue ba transformateur. Utakuwa kukuta tutastabiliser économie ya kwetu, tutazuia ile flambée ya jeunesse kukimbia territoire ya Fizi, kukimbia Mubembe, kukimbia Baraka kwenda natafuta maisha ng'ambo zingine. Unasikia jeune iko na waza, iko na vision aende Nairobi, iko na vision aende Afrique du Sud, iko na vision aende Bujumbura, iko na vision aende Dar es Salaam, iko na vision aende Kinshasa. Or akikuwa économiquement yuko mzuri, jeune atakuwa na ile vision ya kutoka kwetu. Kukuta jeunesse ya Kibembe ina maîtriser économie ya kwetu, na tukisha maîtriser économie ya kwetu, hata pouvoir ya mu territoire ya Fizi tuta économiser, parce que tuta maîtriser, parce que ukishakuwa una contrôler économie ya nchi, utakuwa déjà una contrôler pouvoir ya nchi. Donc ndio niko naenda kuencourager kila wakati, mko naniona ku tablette zenu, mko naniona ku television yenu, mko naniona ku telefone yenu. Ndio maana niko naenda kuwekea fujo. Il faut tutoke mu culture ya kuconsommer kila wakati, kwa sababu itakuwa kenye kiko na kenye kiko tout ce qu'on consomme mu territoire ya Fizi, il faut kitoke Tanzania, kitoke Burundi, kitoke Bukavu, kitoke Zambie. Sasa sisi, cela veut dire ni franga zetu ziko napelekwa ingine fasi, ni franga zetu. Or zile franga kwa kusema tu kumaintenir pale, il faut si wenyewe kwanza tukue na produire, tukue na consommer au avant ya kuconsommer tukue na transformer, na tutransformer benye sisi tutaconsommer, parce que consommation yote ya mzuri tuconsommer kenye sisi tuko na produire. Okay, ndio video yangu ya leo. Kama ulikuwa just subscribe video yangu, itanipatia courage ya kufanya zingine video. Okay, merci.